Imani inaweza ikasababisha maisha ya mtu ibadilike, na imani inaweza sababisha pasipo na njia, njia ipatikane. Tunaposoma katika Waibrania 1:11 mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani tumpendeze Mungu. Pasipo imani haiwezekani tumpendeze Mungu. Mimi husoma hapo alafu ninasikiliza sana. Kuna uwezekano hata ukabeba sadaka uleta hapa kwa madhabahu na huna imani hautampendeza Mungu. Kuna uwezekano hata ukauza vitu vyote ugawie masikini na hauna imani haujampendeza Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Waibrania maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na nini? Na imani. Alafu inakuja inasema na mtu yoyote amwendeaye Mungu ni lazima. Sijui wewe uelewa namna gani hili neno lazima, lakini mimi uelewa neno lazima. Upende usipende, itakuwa vile imesema. Na Mungu asifiwe sana. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Na mtu yoyote amwendeaye Mungu ni lazima awe na imani. Imani ni nini? Imani ni kuamini mambo yale ambayo unatarajia yatokee na hayaonekani, na unaamini itaonekana, na mwisho inaonekana. Ninaamini nitapona, haujapona. Hata watu wakikuuliza wewe ni mgonjwa, unasema nilikuwa mgonjwa lakini nimepona, na bado wewe ni mgonjwa. Katika ulimwengu wa roho umeamini umepona, na ndio vile inakuanga hivyo. Amen. Imani. Mtu mmoja mwanasayansi jikoni anachukua miti kama hii. Anapochukua miti kama hii, anachukua ile juala ile serikali wamekataza, but bado tunanunua nayo maji na maziwa saa hii. Anaingiza hapa na malisa, anaifunga. Na anapoifunga anaamini miti huwa inapumua. Na ni ukweli miti huwa inapumua. Anaamini miti huwa inapumua. So anapoifunga anaamini ameifungia haitapumua, na ikipumua maji itaenda kwa hiyo juala. Akikuja kesho asubuhi anapata maji wapi? Anaamini vitu vile ambavyo havionekani. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kesho asubuhi akikuja atapata maji, na akipata hakuna maji, bado anaamini hakufunga vizuri, ama hii karatasi kuna mahali inatoa hewa. Haleluya. Naye kunapatikana pia na mtu mwingine, miti ikawa kubwa kama hii, labda ni bluga ama cypress, yoyote ile unajua, na akabambue futi moja, aibambue atoe ngozi yote round na aende kwa imani, anaamini miezi 2 miti itakuwa imekauka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mtu mwingine akipita hapo, yule ambaye haelewi, na huyu mtu hii ngozi alikuwa ama hii miti ni dawa, hii ngozi ilikatwakatwa aje na mbona ilitolewa? Lakini yule mwenye kubambua ana imani, ijapokuwa iko kirini, baada ya muda kidogo itakauka. Na Mungu asifiwe sana. Angalia yale matatizo yako kwa maisha yako, uyaweke kwa mkono wako na uamini, japo niko kwa matatizo, iko siku nitafanikiwa na hii matatizo itaniondokea. Na Mungu asifiwe sana. Imani. Na imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na ndio muujiza utokee, lazima umpendeze Mungu. Kama hujampendeza Mungu hakuna ile muujiza utakuja. Na Mungu asifiwe sana. Kukapatikana na mtu mmoja jemedari mkuu. Jemedari huyu mtumishi wake akawa mgonjwa. Mathayo 8 mstari wa 5. Mtumishi wake akawa mgonjwa. Mtumishi alipokuwa mgonjwa akatembea na mguu wake moja kwa moja mpaka kwa Yesu, kwa sababu amesikia habari ya mtu anaitwa Yesu. Alipomfikia Yesu, kamwambia Yesu, Mtumishi wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia nitakuja. Yesu akamwambia nitakuja. Mama, umefika pale unisomee.
Kitabu chake cha Mathayo Mtakatifu 8 mstari wake wa 5 yasema, hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, ameumwa sana. Mstari wake wa 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wake wa 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Endelea.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Mstari wake wa 12 yasema,
12.
12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini.
Akamwambia
Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Naomba urudie mstari wa 13. Na kama una Bible yako unaweza underline pale kidogo tu, kuna uzito hapo.
Mstari wake wa 13 yasema, Naye Yesu akawaambia, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini.
Ninasemaje? Naye Yesu akamwambia, nenda zako na iwe kwako Kama ulivyoamini.
Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Ile ile. Na Mungu asifiwe sana. Jemedari ni mtu mkubwa, si mtu mdogo. Kwa mfano, kama ni Kenya hii, jemedari wetu ni nani? President Uhuru. Huwa unampenda, huwa humpendi, yeye ndio mwenye kusema. Na Mungu asifiwe sana. Yeye ndio mwenye kusema. Huwa unampenda, huwa humpendi, neno moja mimi ninajua ana nini? Ana usemi. Haleluya. Sasa mtumishi wake alikuwa mgonjwa. Ina maana ya kwamba walimpeleka kwa hospitali hakupona. Walipima vipimo vyote, uponyaji haukupatikana. Naye jemedari huyu akawa amesikia habari ya Yesu Kristo. Alipo akasikia, oh, Yesu amekuja, ako mahali fulani. Akatembea kwa miguu zake akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu akamwambia, mtumishi wangu ni mgonjwa na kwa hali mbaya sana. Yesu akamwambia nitakuja. Hapo ndio mimi husema kwa maombi wakati mwingine kuna kuamini. Kama hujaelewa ni kufungue macho. Mateso yale unapitia na kama ilitoka kwa Mungu Josephat, ina kipimo. Mungu amepanga utateseka miaka 10, hakuna yule mtu atazuia. Mungu amepanga utateseka miezi 6, hakuna yule mtu ataondoa ile Mungu amepanga. Ayubu anagundua anasema, Mungu ninajua kumbe kusudi lako hakuna yule mtu anaweza akazuia. Yaani kila Mungu amepanga kitendeke kwa maisha yako, hakuna mtu wa kuzuia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa yule akida alipokuwa amemwendea Yesu, Yesu akasema nitakuja. Sikiliza vizuri, nitakuja ijulikane ni lini. But yule mtu akawa wa kujitetea akasema, ndio ninajua utakuja, lakini huko ni mbali sana.
Huko ni mbali sana. Alafu namba 2, kwa baba yangu haustahili kuingia, tunakaa hivi hivi. Na akampatia mfano. Akampatia mfano. Mimi nina cheo kidogo na niko na maaskari. Nilienda kwa Pastor Johnston siku moja. Pastor, hata sikukwambia. Ama kama nilikwambia sijui. So nilipofika kwa pastor asubuhi, pastor akaniambia, oh, nimetoka. Lakini kijana ako atakusaidia vile unataka. Sasa nikakutana na mke wa pastor akiwa ametafuta yule kijana. Akakuja, oh, kijana anakuja. Kijana alipofika, alifika akiwa anatetemeka. Alifika akiwa anatetemeka akasema, nimewacha hata kukunywa chai. Na kwa sababu niwache kukunywa chai, nimedanganya pastor. Na pastor ni mkali sana. Pastor angenimaliza. Sasa akafika akaambia pole. Hii ni mkali sana. Oh, si unajua kuna kwa kila kampuni mpaka kupatikana na mtu yule mkali ndio watu wafanye nini? Kazi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona wakati yule kijana amesikia sauti ya bosi wake, anawacha nini? Chai. Hata Matiang'i akasema tu, askari wa Matopeni mnahitajika nyinyi wote mpatikane City Stadium. Wanakujanga hata na raia. Na wengine wanasokota mashati kwa njia. Na wengine wanafunga viatu kwa njia. Maana mkubwa amepeana nini? Order. Sasa huyu jemedari akajaribu kumpatia Yesu mfano. Akamwambia, angalia tu mimi vile nina ukubwa wangu. Nikiambia huyu askari kimbia kule, anakimbia. Kimbia kule, anakimbia. Kimbia kule, anakimbia. Na Mungu asifiwe sana. Na huwa wanatii wanafanya. Na wewe ninajua una uwezo. Kwa lugha nyingine alimwambia, ninajua una uwezo hata wa kutuma malaika. Malaika kwenda ponya yule mtu. Malaika kwenda fungua yule mtu. Ninajua una hiyo uwezo. Na Mungu asifiwe sana. Yesu akaangalia akaona huyu mtu amemchallenge. Akasema, ukweli wa Mungu, sijawahi ona mtu mwenye imani kama huyu. Na ombi langu ninaomba siku ya leo kupatikana na mtu mwenye imani kama yule. Na Mungu asifiwe sana. Kupatikana na mtu mwenye imani kama yule. Yesu alikuwa hajaona mtu mwenye imani kama huyo. Yesu alipojieleza akamaliza. Mstari wa 12 wa 13 unasema, Yesu akasema, na iwe kwako vile ulivyo amini. Swali langu ni hili. Kuna mahali Yesu amemuombea? Wale wamesikiliza msomaji amesoma. Kuna mahali Yesu amemwombea? Hakuna. Amemwambia na iwe kwako vile umeamini. Hapo ndio ninagundua mtu kupokea muujiza, iwe kwa kanisa hapa, iwe wapi, ni imani. Vile umeamini ndio vile itakuwa. Vile umeamini ndio vile itakuwa. Mama yangu alikuwa anatoka nyumbani, anaenda safari. Anaamini akikutana na mtu mwanaume mambo yake itakuwa sawa. So vile anaenda na amaamini mambo itakuwa sawa, ndio vile itakuwa sawa. Haleluya. Naye anaamini akienda akutane na mtu mwanamke mambo itakuwa mbaya, basi ataenda itakuwa mbaya vile amaamini. Hata hapa kuna watu mpaka wa leo. Kuna watu mpaka wa leo. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu imani, naongea kuhusu imani. Kuna watu mpaka wa leo. Ukienda sehemu nyingine, hizi ianguke kwa chai. Nabeba hiyo chai, anaenda na mwaka. Na watu wa Western wanasema nini? Leo nitashiba. Leo nitashiba. Hii imetoka kwa choo inaanguka kwa chai, imeleta takataka, anaamini atashiba. Na kwa sababu aliamini hivyo, by the way, hiyo imani yao inafanya kazi. Akienda kwa deacon anapata tu chakula ndio hiyo, anakula. Ameenda kwa Wandera anapata chakula. Kile kinafanya kazi sio jinsi, imani. Na Mungu asifiwe sana.
Yangu hii imani nimefikia hapa, mimi sitawahi oleka. Kama ni kuoleka ningelioleka wakati nilikuwa na miaka 26. Itakuwa vile umaamini. Hata Yesu akuje leo tu, Yesu ashuke hapa aseme leo hii kuna watu wanaenda kupokea muujiza, na wewe imani yako ilikwambia wakati wa kubarikiwa ilipita, basi itakuwa hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Imani. Yesu alipoangalia yule mtu akamwambia, sijawahi ona mtu mwenye imani kama huyu. Lakini mwisho alimaliza akasema, na iwe kwako vile umaamini. Nami mtumishi wa Mungu nimesimama siku ya leo kusema vile ulikuja hapa na ukaamini, na iwe kwako vile ulivyoamini, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Iwe kwako vile ulivyoamini. Maandiko yanasema na mtumishi wake akapona saa ile ile. Sio Yesu wa kwanza kusema hivyo. Ana akiwa kwenye maombi ametusiwa vya kutosha, amedharauliwa vya kutosha. Ana akaangalia akasema, mimi nitaishia kwa Mungu na nitazama kwa Mungu, nitaingia kwa maombi. Imani yake imemwambia hivyo. Imani ya Ana imemwambia hivyo. Naenda kuingia kwa maombi na mpaka tu Mungu anisikize, mpaka Mungu afungue tumbo langu. Ana akaingia kwa maombi akalia, kalia, kalia, kalia. Mungu, kwa nini nilizaliwa aje? Kwa nini nateseka? Kwa nini nahangaika? Angalia Penina, ni mke mwenzangu, yeye ana watoto na mimi sina watoto. Mungu, mimi nilikosea wapi? Kama nilikosea unisamehe, kama ni dhambi unisamehe, kama ni laana ya kwetu unisamehe. Akaomba mpaka sauti ikaenda. Kaanza tu. Eli akatokea kule. Eli akamwambia, na wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Si uamue tu wiki moja ukae bila kulewa. Utakuwa unalewa mpaka lini? Ana akajikasa, sauti ikatoka, akasema, sikulewa, nimelewa, nimemimina moyo wangu kwa Mwenyezi Mungu, nataka Mungu atende jambo. Eli akarudi akatengeneza kamkutano, akasema, Mungu nisamehe, nimeita huyu mtu mlevi na kumbe si mlevi, kai Mungu nisamehe. Na akarudi kwa yule mama akamwambia, mama, na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kuna uwezekano haujamimina moyo wako kwa Mungu. Kuna uwezekano imani yako ni mbaya. Unaweza kuhesabu watu wengine wamebarikiwa au hujabarikiwa, sababu imani yako ni mbaya. Maana kumbe mtumishi wa Mungu hana upendeleo. Mtumishi wa Mungu kazi yake ni kusema na iwe kwako bila umaamini. Kama umaamini unabarikiwa, unabarikiwa. Kama unaamini unapona, unapona. Kama unaamini unainuliwa, unainuliwa. Kwa lugha nyingine, yeye kazi yake ni kuweka signature ama rubber stamp. Na Mungu asifiwe sana. Utaenda kwa ofisi nyingine, utasikia nakwambia, ai, hii iko sawa kabisa, hii iko sawa, matarehe iko sawa, umeandika mzuri. Lakini tatizo ni moja. Enda tu Julius akuwekea signature. Na hata wewe mwenyewe unajua tu leo nimekosa kufaulu kwa sababu Julius hajaweka nini? Signature. Sasa ukienda tu Julius aweke signature hapa. Hata yule mwenye kusoma ukifika hapo hataanza kusoma vitu vingine. Ataenda tu ile kasoro wameweka signature. Akapata wameweka signature, anaiweka pale, anaweka yake anaposema pap, kesho uingie kazi. Na Mungu asifiwe sana. Muujiza kutokea kwa maisha yako inakwendanga vile umeamini. Haitaenda kando na imani ya mtu mwingine. Haleluya. Ninaamini kabla sijakufa lazima nitapanda ndege. Ninaamini kabla sijakufa nitanunua gari. Itakuwa hivyo. Lakini sisi tunawekanga imani mbaya. Tunaweka imani ya kusema kuna wale wa kubarikiwa.
Na Mungu asifiwe sana. Unatengeneza mpaka kama mkutano unaanza kusema, na kweli kwetu hata wheelbarrow tuko nayo kweli. Unapata kwenyu kwa historia ukifuata kwa baba yako mpaka kwa babu yako hakuna kawheelbarrow. Hakuna hata kanyumba permanent. Hakuna hata kachoo permanent. Halafu imani yako unatunga inakwambia inakaa katika ukoo wetu sisi ni wakukaa hivi. Mungu aliye mbinguni abadilishe imani yako leo. Na Mungu asifiwe sana. Imani yako imaamini utakuwa unanunua kuku nusu. Ndio muende mkule na watoto. Imani yako imaamini utakuwa unanunua ile mabaki kama ni samaki. Imani yako ilikubaliana utanunuaga ile nakaanga kama helikopta. Sijui wanakuwa wameikatakata. Ile wamekatakata.
Kuna part samaki na kakanga.
Samaki kichwa iko wapi, mkia iko wapi? Na Mungu asifiwe sana. Sasa hata upate 10,000 hautaenda kununua samaki kubwa. Maana imani yako ilikubali ni ile. Na tena unajitia moyo, daktari akikuja kupima anapata sisi wote tumekula nini? Unaona vile shetani anadanganyanga watu wanajitia moyo. Na Mungu asifiwe sana. Utaenda ununue miguu ya kuku na kichwa na imondo na shingo. Sijakataa. Kubaliana na hiyo hali. Nimefurahishwa na mtu mmoja sana asubuhi. Aliomba Mungu amuondoe kwa kazi ile akamweke kwa kazi nyingine. Waajiri wake walimuuliza kwa nini sasa? Wakati mwingine kuinuliwa kimaisha ni wewe mwenyewe vile uko. Wewe unakaa kwa nyumba unalipa ni 2 bedroom. Na kuhakikishia hata saa hii ukatoka kwa hiyo 2 bedroom uende kwa 1 bedroom bado utalipa tu vile unalipa hii nyingine. Na ukatoka kwa hiyo 2 bedroom uende kwa 3 bedroom bado utalipa tu kwa sababu vile unalipa hii nyingine. Imani yako. Imani nimeamini mimi nitakuwa ninanunua vitu ya second hand. Hata nikapata 200,000, mtu aniambie tununue hii mpya, ameniambia hapana, tutafute tu ile TV mzee tunapata kwa bei rahisi. It is true. Tunapata kwa bei rahisi na iko na ugonjwa yake. Yule alikataa, unajua alikataa kwa nini? Kuna sababu. Sasa imani yako, ungetengeneza imani, uelewa unaweza nunua kitu mpya. Imani yako haitakwambia unaweza ukabarikiwa. Kupatikana na watu wenye imani. Sijakataa enda ununua hata leo. Lakini unapoenda kununua, jiambie ninanunua, lakini iko siku Mungu atanitoa hapa. Msichana mdogo ukianza kulala kwa kanisa na mimi msichana nitalala aje? Ukweli tu mimi na miaka yangu sasa, msichana mdogo akilala na mimi na Pastor Waweru tutalala aje? Na sisi tuna mambo mengi kwa kichwa. Na Mungu asifiwe sana. Na wakati mwingine ukijikuta unalala si kupenda kwako. Shetani huiba mtu. Na ataiba mtu atakuletea usingizi. Wacha kusema Raila analala. Raila analala kwa sababu Moi alimtesa. Moi aliweka Raila kwa fridge. Akapata maugonjwa mbaya sana. Na Mungu asifiwe sana. Alimweka kwa fridge. Ukisikia mtu amepelekwa Nyati House ama Nyayo House. Nyayo House. Uko na taabu. Mkubwa tu mkubwa au wakubwa wameshikwa na amepelekwa huko. Usifikiri ni kucheka. Na tumbo mashindano mpaka atashanga. Hata Kibaki. Kibaki vile ulikuwa unaona hakusaliwa hivyo. Moyo. Fadhali Mungu alimchukua. Na Mungu asifiwe sana. Watu wengi waliumia wakati wa Moi. Wacha saa hii. Saa hii watu wanaongea kwa uhuru, hata mpaka nacheka nasema Mungu alileta uhuru kweli Kenya. Au ungeliongea kwa Moi dakika 10 wamekutembelea wamekuchukua tu. Na hata hutasikia chako wapi ama toka. Raila alitokea mpaka kwa maji mpaka Uganda. Haya, huyo mzee ametoka mbali. Mungu tu amkumbuke. Mungu amkumbuke. Na ana imani. Na ana imani. Na Mungu asifiwe sana. Ukitaka kujua ana imani, unajua maajabu huyu anaweza kosa kuja kanisani Jumapili. Kisa.
Na maana na mkasa bishop amemwamsha. Eh? Lakini raia wa jambo wa huo ninaenda kupatikana na watu wenye imani kama wanasiasa. Mwanasiasa anaamini amepoteza pesa, lakini bado anaamini tu nitaendelea kutafuta. Wewe hujapoteza hata pesa. Ni nafasi tu umepoteza kulilia Mungu na kuamini tu nitapata, inakuwa ni ngumu. Yule Mungu alikuwa anaponya, yule Mungu alikuwa anafungua, ako mpaka wa leo. Lakini kila kitasababisha uinuliwe na kufunguliwa ni imani. Na Mungu asifiwe sana. Imani. Imani. Sukuma mtu mwambie imani. Mwambie kwa kabila kwenye imani. Mwambie ukimaliza tu patia Yesu sadaka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Kila kinasababisha maisha ya mtu ibadilike ni imani. Vile mimi imani yangu niambia, hii gari yangu hata kama nitatembelea iseeke, ni gari tu kwa sababu kuna KYZ na inatembea. Sitalaumu Mungu, nitampa Mungu utukufu. But neno moja ninajua, Mungu hawezi akaniaibisha nikose chakula. Sitakosa chakula kule nilitoka, sitarudi kule. Na imani inaniambia itakuwa hivyo. Haleluya. Na yule aliyeanzisha kazi njema ni mwaminifu, ataikamilisha. Mwaka jana ulikuwa umepanga kufanya hii na hii na hii na hii na hii na hii, miaka 3 imepita unasakua zero. Unayo sababu ya kumtukuza Mungu. Unayo sababu ya kusema Mungu anaweza. Maana unaangalia ni wangapi wamekufa. Kina Papa Sibandula wako wapi? Walienda na wewe ni nani? Si Mungu amekuweka na sababu. Ina maana ya kwamba atakubariki, atakuinua. Wacha kwanza kupungukiwa na imani. Wacha kwanza kupungukiwa na nini? Na imani. Adjust imani yako ibakie hapo ama isonge juu, isirudi. Na ikirudi chini ndio utaanza kunyongonyongo na mapepo. Ikirudi chini, upande usipende, utaanza kunyongonyonga na mapepo. Maana umeondoa ulinzi. Utaanza kuota ndoto mbaya mbaya. Instead uota unapanda ndege, umenunua gari, unaota unaenda kwa shule. Hiyo hata usiongojee ati nitapigia bishop simu anipatie utafsiri. Unaota unaenda kwa shule na wewe una maono ya kwenda kusoma. Okay. Tuliambiwa masomo haina umri. Sasa waendelea umeapply unataka kwenda university na umeota unaenda shule. Amka ambia Mungu asante. Ile maono yangu ya kwenda shule imetimia. Sasa kusema kama wewe unaota unaenda shule primary na kinyasa. Hiyo amka anza kukataa, pia Mungu nilitoka huko, mimi niko mbele, madhabahu ya kunirudisha nyuma ishi. Na Mungu asifiwe sana. Doreen ndio huyo na vitabu kwa shule. Doreen ndio huyo na vitabu wapi? Kwa shule. Mwisho anaanza kuota rafiki yake wanataka kupigana. Wanaanza kupigana na rafiki yake, rafiki yake anamlemea. Alafu kitu namwambia toka mbio uende. Anatoka mbio anakwenda anakwenda anakwenda. Alafu anasikia ati nimemwacha. Sasa waje nishutu. Sababu nimemwacha akiwa mbali. Alafu anaanza kuachilia. Kai yuko kwa kitanda. Shetani amekulemea. Shetani amekulemea. Hiyo usiongojee utafsiri. Amka anza kukemea. Na anza kuuliza imani yako ilipotelea wapi? Na Mungu asifiwe sana. Imani yako imeangukia wapi? Maana tumegundua kumbe mtu kupokea muujiza anapokea kulingana na vile alivyoamini. Huyu akida alikuwa mtu maskini ama tajiri? Kuna mahali tuliambiwa alitoa sadaka ndio akapona. Na Mungu asifiwe sana. Wakati mwingine utakufa ukiwa na tabia yako tu kwa sababu unaona sadaka uone imani. Na Mungu asifiwe sana. Frederick hapo. Mke Frederick? Eh? Not Frederick wewe, Frederick Omondi.
Huko au wewe kuja, kuja wewe. Si nimeuliza mke wake na unasema kasi, mke kuja. Mke wa nani? Wa Frederick. Salamia watu wa Mungu na uambie kulikuwaje na kumeendaje na kukoje. Wakati mwingine tunaweza fikiria hatuna ushuhuda, kumbe tuna ushuhuda, ni uoga imejaa ndani mwetu. Na ulikuwa kila kitu. Kwani ni mimi nilitenda ama ni Mungu? Watu watajuaje Mungu anatenda? Watu watajuaje Mungu anatenda? Haleluya. Watu watajuaje Mungu anatenda tusiposhuhudia?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sylvia.
Leta mtoto nikushikie. Kuja. Good. Haya, endelea. Enda vile utaenda tu, lakini mwisho utamaliza. Leta hata tawe ya mtoto.
Shetani alikuwa anataka kuingia kwa ndoa yangu, lakini namshukuru Mungu, tulikuja tukaona bishop, tukakuja tukaona bishop. Mungu.
Enda naye huko. Mama, toa ushuhuda, wacha michezo yako hiyo. Anza na ndoto. Ndio tujue shetani aliingilia kwa njia gani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niko mbele zenu mchana wa leo. Shetani alikuwa anataka kuingia kwa ndoa yangu. Mume wangu aliota ndoto anakimbizwa. Kuamkia, ilikuwa kuamkia Wednesday, hiyo wiki yenye imeisha. Wote akasema alikuwa anakimbizwa. Mi yaani nilikuwa naenda kufungua biashara. Kufungua biashara nikamwambia atibeba hizi waru unipelekee kwa kibanda yangu. Sasa vile alikuja kubeba hiyo waru akapeleka kwa kibanda. Vile alikuwa anaelekea kwa nyumba hakuwa anafika, na alikuwa anakimbizwa na wakora. Kuangalia nyumba vile alifika Cooperative Bank, mtu akampiga risasi hapa hapo kwa nini, kwa mbavu. Kwa kesho hiyo kuamkia siku ingine. Kuamkia hiyo siku ingine, mimi nikamwambia sasa vile tulikuwa tunaenda nataka hiyo haki ingine hiyo. Nikamuuliza sasa vile alikuwa ana nini, nataka haki. Akinini anasema sioni nguvu, niko tu hivyo. Kumbe hiyo ndoto ilikuwa inakuja kumaliza ndoa yangu wapendwa. Lakini nashukuru kitu ikanikuja, nikamwambia, alikuwa off, nikamwambia amka hapo kwa kitanda ili uone bishop akupee dosi. Sasa vile tulikuja, mimi nikamtangulia kwa ofisi. Mtangulia kwa ofisi, nikaenda nikaambia bishop, enyewe naona kama nyumba yangu haina amani. Nikamwambia lakini amekuja, lakini ukimuuliza, akikuja mwenyewe utamuuliza. Juu mimi sijui vile alinini, vile aliota. Enyewe alikuja akapewa dosi, kupewa dosi nini yake ikarudi vizuri. Mimi nashukuru tu Mungu. Siwezi fafanua, mnaelewa.
Na Mungu asifiwe sana. Naamini tulikuwa kwa ibada hapa ikiwa inaendelea. Nilimuita nikamwambia chukua hii maji kufikia jioni uwe umemaliza.
Matokeo ilianza siku hiyo. Siku hiyo. Asante. Sasa ona, ni ushuhuda ama si ushuhuda? Na watu wa ushuhuda wakitoa ushuhuda ulikuwa wapi? Ulikuwa hujafika?
Ni uoga.
Ni uoga. Chama na amesema uoga inahangaisha watu. By the way, mtu muoga hata waifanikiwa. Na Mungu asifiwe sana. Kutoa ushuhuda uoga inaingia, lakini kuuliza haki yake uoga hakuna. Asante, kaa chini Mrs. Frederick. Na Mungu asifiwe sana. Nilitamani Frederick mwenyewe sikuwa tu kama huyo Frederick. Frederick kuja. Wote ni Frederick. Huyu ni Frederick Otieno na yule ni Frederick Omondi. Yeah. Siku mtu asimame tu mbele. Frederick alisimama siku moja na akatoa ushuhuda. Salamia tu watu wa Mungu, sitaki hata utoe ushuhuda. Si mtu awe tu kama Frederick, kwa sababu unaongea mambo yale unajua ni shida ilikuwa kwako na imeondoka. Salamia watu wa Mungu na uko smart.
Asante. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Fredrick Otieno, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Yeah, wewe unatarajia kutoa ushuhuda na hujatoa yako. Nilitaka salamia tu watu wa Mungu. Sasa wakati unakuja kusema Bishop niko na shida hii na hii, kumbuka Mungu akisha kutendea, usiogope, sema tu Mungu, mimi amenitendea hii na hii. Kuna mtu mahali anaumia. Kuna mtu mahali anaisha. Nimekuwa nikifundisha juzi, kuna mtu mmoja alioa bibi. Alipooa bibi, basi jenereta ikazima. Akatembea kwa waganga, akatembea kwa waganga, hakupona. Akauza shamba kwa sababu ya kujitibu tu, ameambiwa siku tatu ikipita mimi nakuacha. Akarudi akasema nisamehe, nimepata daktari mwingine. Basi mtu mmoja akambeba kwa baskeli mpaka Bungoma, ukiwa kwetu ng'ambo tu kidogo ni Bungoma. Akapelekwa kwa daktari. Watu hupitia matatizo. Alipofika huko akapata ni daktari mama. Wametembea kwa waganga lakini hujaona kama hiyo. Kapata ni daktari mama. Kamwambia sasa huyu nitamtibu kwa siku 16. Na kwa siku 16 atakuwa anakuja na shilingi 600 kila siku. Sababu yeye ameuza kashamba kwa na pesa hakuogopa. Akasema sawa. Si mtu mwingine ni Apostle Werunga. Wakati alikuwa anafanya kazi ya watchman. Apostle Werunga. Akiwa hata yeye hutoa hiyo ushuhuda, si siri. Yale Mungu amekutendea uwezi kuficha. Amepelekwa na ndugu yake kwa mganga. Basi walipomaliza hivyo wakasema na saa hii utaleta 1600, akapeana. Sasa wakaambia yule toka, toka nje tuanze na huyu kazi. Kamwambia toa nguo. Basi akatoa shati. Kamwambia hata sana sana sitaki huku juu, nataka manguo za chini. Akatoa longi. Mwambie utatoa manguo zote. Akatoa manguo zote. Kampatia kakiti ka miguu tatu, akakaa. Kwa sehemu yake huku wakakata chanjo mbili na wembe, chwap chwap, tena huku chwap chwap, wakaweka dawa. Na pale kuna kamtungi kanachemka na madawa ndani. Na kuna mkia pale alisema ajui ni ya punda ama ya ng'ombe ama ya farasi, ajui, aliona mkia. Sasa yule mama akafunua kale kamtungi, akamwambia inama, akainama. Alikuwa anachapa, anaweka ile mkia kwa mtungi, anachapa misharati huku 1. Anaweka anachapa huku 2. Anaweka anachapa mpaka inaenda 6, huku 6, huku 6. Basi baba huko uende. Alisema mpaka alizoea. Alikuwa anakuja, alikuwa anajua niko na 600, niweke pale na nitoe nini? Manguo, ainama achape. Akachapa hiyo viboko yote, lakini shida haikuisha. Akakutana na mtumishi mmoja, si mimi. Mimi husema ile maneno nimeomba ikatendeka. Na kama si mimi niseme tu, kuna mtu mahali aliomba. Akachukua maji lita 1, akaifungua hii candle hii mshumaa ikiwa inawaka, akaangusha ndani 1 2 3. Akasema shika kwenda. Kunywa umalize. Kufikia leo utajibu maswali. Na ndio vile ilikuwa. Na Mungu asifiwe sana. Imani yako huwa inakuambia namna gani? Kwanza umeanza kuamini mambo mabaya kwa mke wako, kwa mume wako, ndio vile itatokea.
Imani ina nguvu. Kwanza umeanza kuamini na kutabiri mambo mabaya mabaya itatokea. Sababu hiyo imani yako ina nguvu. Basi badilisha imani, anza kuamini mambo mazuri mazuri, na vile uamini ndio vile itakuwa. Na Mungu asifiwe sana. Na usizoeane na mtu. Leo unaenda kuinuliwa. Mzee wako akakuja akakwambia, mama, leo tunaenda mbali. Kubaliana na yeye, naambia Mungu na iwe vile ametamka twende mbali na tutaenda mbali. Mathayo 9 mstari wa 29. Mathayo 9 mstari wa 29. Kuna mtu amefika hapo alisomee.
Kitabu chake cha Mathayo
9 mstari wa 29.
9 mstari wake wa 29 yasema, ndipo alipowaguza macho
Inasemaje? Ndipo alipogusa wagusa macho akasema,
akasema, kwa kadri ya imani yenu
kwa kadri ya imani yenu na mpate.
mpate.
Haleluya. Yesu akawagusa macho, walikuwa wamelia wakasema uturehemu, uturehemu. Sasa yeye akawagusa tu na akawaambia kwa kadri ya imani yenu mpate kuona, na wakaona. Sukuma mtu mwambie imani. Utapokea kulingana na imani yako. Na Mungu asifiwe sana. Imani. Badilisha imani yako, amini hautakufa ukiwa kwa hiyo maugonjwa. Badilisha imani yako, amini utakufa ukiwa katika umasikini. Badilisha imani yako, uamini kuna step unasonga. Badilisha imani yako, uamini kuna amani itapatikana kwa maisha yako, na ndio vile amani itapatikana. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Imani. Wachana na mambo ya watu vile wanasema mwaka wa kura inakuanga mbaya sana. Na ukweli hata mimi naona imeanza mbaya, sababu hata kukula kwangu ni taabu. Unaongeza uzito, kukula kwako kutakuwa na taabu. Wakati mwingine hata ukiwa unakula hivi hivi tu, jiambie hata kama ninakula hivi, kesho kuna mabadiliko, kesho kuna mahali ninasonga. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakuwa na kazi ngumu. Alipowagusa tu macho, alisema na itendeke kulingana na nini? Na imani yenu. Kupona kwako ni imani yako. Kufunguliwa kwako ni imani yako. Kuinuliwa kwako ni imani yako. Huyu amepigwa risasi mgongo. Amepigwa risasi wapi? Mgongo. Sasa alipopigwa risasi, stima ikapotea. Na stima haikupotea tu, alikuwa mgonjwa. I wish mwenyewe angelikuwa hapa jieleza. Alikuwa mgonjwa mbaya. Alikuwa mgonjwa mbaya. Sasa sikia, nilipompatia maji akiipokea, mimi mwenye kupeana maji nimeamini hii maji imebeba muujiza. Na mwenye kupokea maji aamini pia amebeba muujiza, ushuhuda itapatikana. Sasa lazima iende hivyo. Na mimi mwenye ninapeana nimeamini. Na ndio nasema usitamani maneno, tamani neno. Neno moja tu mtu akapona. Usitamani diko ninaona umejenga kanyumba kakubwa, diko ninaona umebarikiwa sana, diko ninaona unahama kwa nyumba yako, diko ninaona unaenda kununua ndege. Amen, amen, amen. Wacha niseme tu neno moja. Dikoni na iwe kwako vile ulivyo amini. Naye anaipokea na inaenda inazaa matunda, inaenda inasababisha anabarikiwa, inaenda inasababisha anainuliwa. Mtu anachukua muda wake wote anakaa kwa kanisa ili amesikiliza neno la Mungu. Akifika pale matatizo inatoa hilo neno. Hata Kama bishop alikuwa anasema kweli mimi nitainuliwa. Kweli mimi nitakuja kuinuliwa kweli. Nikiangalia hata kwetu, hata wale wa kwetu wa mbele wanakaa tu na taabu taabu. Imani yako imerudi nyuma, basi utakaa na taabu. This is true. Kwa kweli wa mbele hawajafanikiwa. Enda jifunza kwa Yusufu. Yusufu alikuwa wa nyuma, lakini akabadilisha mpaka maisha ya watu wa mbele. Na Mungu asifiwe sana. Maono ya Yusufu ilitimia. Ijapokuwa aliwekwa gerezani, ijapokuwa alidhulumiwa, ijapokuwa aliteswa, maono yake ilitimia. Na Mungu asifiwe sana. Aambie mtu kwa kabila kwenye imani. Kwa kabila kwenye mwambie imani. Na imani ukiwa nayo, baraka haina umri. Baraka haina umri. Haleluya. Wakati wako ukifika, maisha inabadilika na style inabadilika. Sara aliamini atapata mtoto bila ameambiwa. Haleluya. Sara akaamini na Abrahamu akaamini. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuwa ninafundisha juzi. Wakati mwingine Wandera unaweza sababisha baraka ingie kwa nyumba yako. Na wakati mwingine Wandera unaweza sababisha baraka ikose kuingia kwa nyumba yako. Jifunze kwa huyu mtu anaitwa Abrahamu. Wakati wageni waliingia, walikaa chini ya mti wa moloni. Haleluya. Wakiwa wamekaa hapo, Abrahamu ndiye alikuwa supervisor wa jikoni. Alienda akachukua Sara, Wandera enda chukua Joyce. Mwambie sasa wewe anza kung'ang'ana na machapati. Na Wandera kimbia kule, shika kuku ama mbuzi, anza kuchinja. Haleluya. Abrahamu aliangalia akasema, nikawaachia Sara, Sara anaendanga polepole. Sasa unajua sasa tatizo ni moja. Wandera amekaa na Pastor Johnston na Deacon na Bishop. Sasa kazi yao ni mastori. Alafu anakuja anaharibu sana naongezea. Shida ya mke wangu anapiganga pole pole sana. Vumilieni. Sasa anaanza kuleta fitina nyumba yako kwa wageni. Wageni wamekuja hiyo. Kama wewe unajua mke wako anakuanga pole pole, funga leso, ingia huko, saidiana na yeye chap chap. Na Mungu asifiwe sana. Funga leso, ingia huko, saidiana na yeye bwangu bwangu. Ambia mtu kwa kabila ya kwenye bwangu bwangu. Haraka haraka. Mwambie haraka haraka. Kema ambia mtu haraka haraka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unapata yaani huyu mtu ni mgeni amekutembelea. Ajui hata vile huo mnakaa, lakini mzee wao umetoa siri kwa nani? Mko pamoja lakini si kwa umoja. Na Mungu asifiwe sana. Nje matarajio huwa tunakosana. Naye mwingine ameweka imani, mwezi hii tu ninajua mzee tutakuwa naye kwa nyumba. Kila Friday hawakangi kwa nyumba. Na wengi udanganya wameenda matanga. Yule fulani wa fulani wa fulani wetu amekufa. Na kwa moyo wake anajua hii ni matanga. Mama yangu ameniita. Amesema twende sisi wote, huyo ni Pastor Jacqueline. Mama yangu ametuita. Na amesema mimi ndio mkubwa nisikose. Pamoja na ng'ang'ana ile transport wangejengea kanyumba anampatia. Kumbe si kwao, ni chama ameenda. Na imani yake inakuja tu wakati tu pesa tumepatikana, lazima atoe tu pesa pasani fulani aweke kwa mfuko. Ni ngiri 2 ametoa, but anajua atatumia 200. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Imani mbaya. Imani mbaya. Tuwe na imani kama hiyo ile akida. Hata wakasema kuna siku inakuja utapona. Tumbo inakuuma. Utakuja Jumapili nitaombea wale wanaumwa na tumbo. Bishop nitakuja. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Bishop sema neno sahihi nipone. Jumapili sitafika. Sema neno sahihi nipone. Ndio vile akida alifanya. Ndio vile akida alifanya. Akida hakutaka aongojee mpaka vile yule atakuja. Yesu ana uwezo. Wacha yule amekuahidi kazi.
Ukubaliane na hiyo matarana ni sababu. Nataka asongeshe mtu mwingine level nyingine ndio akuweke wewe pale, ama apate tu pesa ndio akuite. Lakini mambo mengine yako ya ugonjwa usikubaliane nayo. Leo ni tarehe ngapi? 27. Jumapili ya kwanza. Jumapili ya kwanza. Nitaombea wale wanasumbuliwa na ndoto mbaya. Nimeandaa hiyo siku tu kwa kuombea wale wanasumbuliwa na ndoto. Wale wanasumbuliwa na ndoto mbaya, sitaki uniambie ni gani. Inua tu mkono wako juu. Sitaki unitamkie. Na mkipenda mnaweza fika hapa. Mkipenda mnaweza fika hapa tu saa hii. Wakifika hata watu watatu ni hivyo. Asante, wale wengine mko mbali msikuje. Nitaombea kuja tu kwa sababu mnahuzunika. Kuja tu kwa sababu mnahuzunika. Na Mungu asifiwe sana. Mbona wengine wanasimama hata mko umeinua mikono? Msikuje kukatia pale kwa nyinyi kaa, wacha hao wenyewe. Wewe enda kaa. Wewe enda kaa. Wewe kaa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nyinyi sikilizeni matangazo ya hao alafu mtashika. Jumapili. Mtu aseme Jumapili. Itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 6 saa 1:45 asubuhi tukutana na nyinyi kwa ofisi. Niwaombee hii roho ya ndoto mbaya iwaondokee kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Nenda mkae chini. Kuna mtu mrefu hapa? Kuna mtu mrefu hapa? Na Mungu asifiwe sana. Mmesikia? Jumapili mfike mapema sana. Sana. Ya? Ya? Hakuna nini? Akida hakuna hapo. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Nitawaombea leo wale wa ndoto mbaya. Leo hii tunaomba tukemee ndoto mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Wale wamekosa chakula kwa nyumba. Asubuhi huko kunywa kitu na hata unaenda kwa nyumba hakuna kile kitu chakula. Naomba ukanyage hapa. Hauna hata 50 bob kwa mfuko, kanyaga hapa. Hauna hata 50 bob kwa mfuko, kanyaga hapa. Na Mungu asifiwe sana. Rafiki yako ako wapi? Yule analala sana. Hauna, ulikula nini jana? Jana. Ulikunywa maji. Kai, na leo asubuhi. Hakuna. Oh. Sasa hatuwezi tukamwombea aende atafute kazi. Hatuwezi tukamwombea aende atafute nini? Kazi. Huyu tumpatie kitu aende anunue nini? Kitu ya kukula. Aende anunue kitu ya kukula. Na Mungu asifiwe sana. Shida yake ni ya kusuluhisha saa hii. Sio ya kusema aende tafuta. Wa school fees wakuje. Ila mtu amelemewa na school fees, nataka watu watatu. Yako ni ngapi? 12,000. Yako ni ngapi? 36,000. Yako ni ngapi? 4,000. Yako ni ngapi? Mkiniangalia naweza beba hiyo mzigo. Sasa hii ni ya kuita Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Alafu ya school fees haiwezi peleka mtu kwa kaburi. Hiyo sasa mwanze kuangalia mafundisho yangu na fundisha nini. Ya school fees haiwezi kupeleka mtu kwa, lakini njaa inaweza peleka mtu wapi? Njaa yenyewe isipomuua atafika pale ataiba kideri na atapigwa. Na akishapigwa atakufa. Sasa kama hii yenu ni ya kuita Mungu, naomba msimame mwangalie huko. Imani yako mama inakwambiaje? Yeah?
Mungu utapata na yako. Ukiamini utapata. Meaning hujaamini. Umaamini itapatikana. Na yako mzee nakwambiaje?
Yangu inaniambia nitapata kazi na nitalipa hiyo school fees.
Imani inamwambia atapata kazi na atalipa nini? School fees. Na iwe kwenyu vile mlivyo amini. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yule akida aliangalia akasema, unajua kuna maneno sasa tuashumu ni nini? Tuashumu ni meza yako, hii sofa set imemshinda kubeba na hawezi akabeba peke yake, anataka watu wangapi? Wanne. Unajua hiyo tutasema tutakuja. Haleluya. Na ingine hii ni huyu mtumishi wake ni mgonjwa amelala. Amefanya namna gani? Hiyo tunasema neno na neno linaenda linamuinua. Haleluya. Sawa na ya school fees. Iwe kwako bila umaamini. Amaamini aje atapata kazi na apata school fees. Mungu atafungua. Mungu aliye mbinguni atafungua. Haleluya.
Amen.
Angalia wale ni vipofu. Sasa hata Yesu hakuwa na kazi ngumu ya kusema funguliweni macho. Aliwagusa tu na wakafunguliwa kati ya nini? Ya imani yao. Kuna mzee mmoja hapa Kawangware alikuwa ameoa mama. Hakuna mama kibonge kama hapa huyo hapa. Kama huyu cheledi wetu ujaribu kumpandisha kwa meza alafu muongezee uzito kidogo kidogo. Naye mama mzee alikuwa na mwili ndogo, maumbile ya Mungu kama Onyango, sijui kama Onyango hapa. Onyango kuja. Hata Onyango ni mrefu. True story. Nataka nifundishe mtu kuna mahali pale ambapo itakalo weke nini? Imani. Kuna mahali pengine pale hautaweka nini? Imani. Sasa Onyango ni mrefu. Tutapata wapi mtu mfupi? Alikuwa tusema na kufikia kwa mabega hivi. But ni ashumu tulitumia nani? Onyango. Chere likuja. Wewe ni mfupi. Simama hapo. Simama hapo hivi. Haya, Onyango songa hapo hivi. Usisonge juu, songa chini. Natamani hata wewe mfupi. Sasa mzee wake akawa, unaona hiyo distance na mwili uongeza, unaona Kawangware. Sasa huyu mzee alikuwa anapigwa kila siku na huyu mama. Na alikuwa anaingia kwa kanisa kila siku analilia sina, nimepigwa na mama, na alikuwa na macho ile. Sasa siku moja akaambia senior, ilikuwa tu akitoka kazini mshahara yote apatie nani? Mama. Mama mpange. Sasa anatembea mpaka anajihurumia. Anatembea anajihurumia. Siku moja, ama mnachoka. Siku moja akasema, nitaenda kwa pastor niombee ili mama abadilike. Haleluya. Sasa alipoenda kwa pastor, akasahau kutamka aombewe mama abadilike, akasema, pastor nataka tuende na wewe kwa mama. Umfundishe, umwambie mimi ndio nataka nibakienge na pesa. Senior si mtu mwingine. Senior akamwambia ya hapana. Hiyo sitaingilia. Unajua kuna mambo unaweza ingilia ya kindoa, unaanza kuchimba ya ndani ila hata haikuhusishi wewe mchungaji. Na Mungu asifiwe sana. Sasa si walipitisha na mama anampatiaga fare. Wacha wabili walikubaliana iende hivyo. Akaona hiyo senior amekataa. Akasema sina, naomba uniombee nipate ujasiri niende niongeleshe huyo mama. Senior akamwombea na akamwambia na usiende ulete vita. Sasa kumbe yeye alienda akaona amepata ujasiri hata wa vita. Kaambia mama, kuanzia leo mshahara siku tutakuwa nakupangia. Mama akasema utaleta, tutakuwa naleta. Kila alifanya, alipanda juu ya meza chwa, akapatia mama kofi pa. Mama alimuinua akiwa pale juu mpaka chini. Gogosi zikapasuka. Miwani yote ikapasuka. Akang'ang'ana, akaponyoka. Alipoponyoka alikimbia mpaka kwa senior. Senior sasa, na unajua huyu kama anavaa miwani Nimekuwa kwa garaji yako ile mwezi mwingine. Mzee mmoja yule ninajua akakuja kanipita. Kumbe nilikuwa nimevaa kitu. Na wewe waiko. Ani oh, aki nimekuwa nakupita kwa sababu ya nini? Wandera sasa ukivaa tu miwani na uvae cape ama godfather na uvae koti kwa sababu upendi koti na ufunge tai. Utapita kwa watu na shida ni Wandera ama ni nani? Unaona kutembea ni yeye. Sasa siri amempotea. Hata kuongea ongei. Na usiku huu umekuja kuhudumiwa. Kwani umenisahau? Si mimi ndio nimekuwa hapa. Si mimi ndio nimekuwa hapa. Oh, hauna miwani na miwani imeenda aje? Mama amenigonga mpaka imevunjika. Haleluya. Imani mbaya. Imani mbaya. Alikuwa sasa kama Chele wewe ni mdogo. Kuna watu Chele uongeze urefu kama futi 2 alafu uongeze mwili. Na huyu upunguze mwili. Bado tukae chini. Lakini Mungu amewaweka pamoja. Sasa ile kitu alikosa, ndiye alikuwa na imani, lakini aliiweka vibaya. Na Mungu asifiwe sana. Hapa kuna wakora, msiende. Mimi nina imani natoka mkesha. Utanyang'anywa mpaka hata hiyo Bible. Utanyang'anywa mpaka hiyo Bible. Na Mungu asifiwe sana. Sasa angalia, ndio una imani. Angalia unaiweka wapi. Haleluya. Sasa Delia anaweka imani, amesema Bishop amesema nini? Imani. Delia anaanza kuangalia Mrs. Oscar, anaomba tu, anasema Mrs. Oscar ukosana na Oscar nitamchukua. Imani mbaya haitaenda mahali. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Akida aka adjust wakarudisha nyuma. Nimetamani kupatikana na hao wenye ndoto mbaya. Yule mtu anasema Bishop niombee saa hii, Jumapili ni mbali, niombee tu saa hii, sema neno moja tu saa hii na sitaota ndoto mbaya. Wakati mwingine tukifundisha mtu hivyo, kuna matangazo mengine tunaombea maono ya mtu. Unajua hiyo mpaka Roho Mungu aingilie afundishe, lakini unanyongwa na mapepo. Usiseme nimekubaliana utaniombea hiyo mwezi, hiyo kataa. Tumbo inauma, hiyo sema saa hii tu, sema neno moja, imani inaniambia tumbo itapona. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuja Nikoli. Amani imekosekana kwake. Wamekosana na Lisi, alisema anaitwa Lisi. Unajua hiyo inakubalika niseme neno moja naenda kupata amani kwa nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo inakubalika niseme neno moja aende apate nini? Amani. Lakini sasa amefungiwa nyumba kwa sababu ya 50,000 na hakuna mtu yoyote yeye anadai pesa. Ananiambia Bishop, niombee tu imani yangu kabla nifike kwa nyumba nitakuwa nimepata pesa. Hiyo inakubalika. Kuna vitu zingine ziko tukiomba. Nimesikia mtu akifundisha kungoja. Alikuwa nani? Nimesikia tu asubuhi mtu akisema kuna kungoja, kuna ndio ama sikia jambo. Yeah, kuna kile kitu naomba. Sasa hiyo unaomba, Mungu anaweza fanya muujiza kabla wiki ishe upate kazi. Haleluya. Na uanze kulipa. Sasa hiyo mpaka uende promise huyu mtu mwambie nipatie tu wiki. Nina imani ninaenda kuongelesha huyu mtu na atafungua nini? Nyumba. Lakini wewe amini ati nina imani 50K ninaenda kupata saa hii. Hata ukienda kwa mtu umwambie nikopeshe 50K mpaka anakuangalia unless kama ni Raila ama Ruto. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na amani imekosekana. Tunasema neno moja, na iwe kwake bila amaamini. Akienda kwa nyumba amani imepatikana. Haleluya. Bishop, nimechelewa sana. Sijawahi pata mtoto hii miaka yote na watu wananichekelea. Sema tu neno moja, ikifika mwezi wa 6 tuwe tunalea. Si Mungu ana uwezo. Mimi nimeamini tu ikifika mwezi wa 6 tutakuwa tunalea. Sio atakuwa amebarikiwa, atakuwa amelea. Tunamjaribu Mungu. Akija akasema, jemedari akasema, sema neno moja tu, ninaamini una hiyo uwezo. Maisha yangu ni muujiza, Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, na kutembea ni muujiza, kutembea ni muujiza, kutembea ni muujiza, kutembea ni muujiza, kuzaliwa ni muujiza, kuzaliwa ni muujiza, kuzaliwa ni muujiza, kuzaliwa. Kabla sijakuombea, nimeona watu wengi wamesimama kwa sababu ya ndoto mbaya. Wakati mwingine ndoto mbaya inaweza ikakuja kwa sababu mwisho umemaliza aje. Umekuwa kwa kanisa, umeshika kwa kanisa, umeomba vizuri, lakini kwenda kumaliza umeanza kuangalia kwa simu vituko vituko. Umeanza kuangalia kwa TV vituko vituko. Umeanza kuwaza vituko vituko, si hata simu ama TV, hata mawazo tu. Inaweza ikasababisha ilete ndoto mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo itasababisha ilete ndoto. Una shida tu kupatikana na mtu tu baba yake alikufa ama mama yake, na uanze kuwaza tu mchana ukitembea, baba yangu angelikuwa, singelikuwa nateseka vile niko hivi. Na uanze tu ukirudia rudia, ukienda kulala utaona baba yake amekuja. Na Mungu asifiwe sana. Wakati mwingine wewe unawaza afadhali kama nimekufa. Ukienda kulala lazima utaona uko kwa watu waliokufa. Wakati mwingine unakaa unawaza, mbona mimi sijaoa, mbona mimi sijaoleka, nikipata mwanaume kama yule, nikipata msichana kama yule, maisha yangu nitakuwa nimepona. Ukienda kulala ndio zile ndoto utakutana nazo. Utaona kuna mwanaume unafanya naye mapenzi, utaona kuna mwanamke unafanya naye mapenzi. Ndio tutaomba, hata tuombe tukisema ndoto mbaya ishindwe, haitashindwa. Maana hiyo si ndoto ya shetani, ni ndoto ya mawazo. Mhubiri anasema shughuli nyingi huleta nini? Ndoto. Tumeruka kwa kanisa, tumeruka kwa kanisa, tumeimba kwa kanisa. Ukienda kulala utaota unaruka kwa kanisa. Utaota uko kwa maombi unaomba sana. Ile shughuli ulikuwa nayo mchana. Na wewe hujaimba kwa kanisa, hujaomba kwa kanisa, umekaa tu umekuwa kwa shughuli zako, alafu unaonyeshwa uko kwa kanisa unaruka juu. Mungu anakufundisha natakana uwe wapi? Kwa kanisa. Na wewe ni mtu mkubwa unaota ndio huyo unaenda kwa shule. Ina maana ya kwamba katika maisha yako hausongi level ya mbele. Ota unaoleka, hujawaza lakini unaota haya, nimepata mume ninaoleka. Nimepata kazi, nimepata kashamba, ninajenga nyumba. Hiyo unaenda mbele. Sababu ni mambo yale yako mbele yako natakana uyafanye. Na Mungu asifiwe sana. Ulifagia nyuma chafu instead ya ufagie ikienda mbele, unajikuta oh, wacha nifagie sasa nikirudisha nyuma. Ndio ile kurudi kwa shule. Na Mungu asifiwe sana. So tunaweza omba mpaka hata ndoto mbaya isiishe. Wakati tumeomba ndoto mbaya ishindwe, ndio unaenda unaota ndoto mbaya kabisa. Sababu mawazo yako. Mawazo yako. Enda anza kuwaza tu kwa na Mungu. Leo tu anza kuwaza tu, huyu mtu ni kama ana msichana mahali. Huyu mtu simuone vizuri. Usiku nalota amekaa mahali na msichana. Shetani huwa hachelewi kuleta hiyo picha. Na ile ambayo umewaza atakuletea, tena atakuletea full. Anaamka na mwenye analala, yeye kwa simu ya nani? Kwa simu ya nani? Anatafuta apate kitu. Anatafuta apate kitu. Sema ngoja tu, si nimeota, tawashika. Ataongoja miaka 101 hatawashika. Sababu anataka kushika ile kitu hakuna. Na Mungu asifiwe sana. Badilisha mawazo, anza kuwazia mke wako mawazo mazuri, anza kuwazia mume wako mawazo mazuri, anza kuwazia wazazi wako mawazo mazuri. Kuna watu wamekosa kufanikiwa kwa sababu hakuna mawazo na wazi yako wengine mazuri. David hakuja tamani tu ukitembea tunasema na Mungu akiniinua tu nitabadilisha maisha ya wazazi wangu. Na Mungu akiniinua tu nitafanya hii na hii. Anajiwaziaka mwenyewe. Na anajiwazia mpaka bila atabadilisha namba ya simu. Sasa Mungu akiwa mbinguni anaangalia anasema mawazo yake ni mabaya, atabakia tu hivyo hivyo.
Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza.
Kuzaliwa ni muujiza.
Baba, kuzaliwa,
Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza.
kuzaliwa ni muujiza.
Kutembea ni muujiza.
Baba, muujiza,
Kutembea ni muujiza. Kutembea ni muujiza.
kutembea ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba, maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Oh.
Maisha yangu ni muujiza.
Sema nami kama mtoto.
Baba, sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Oh.
Sema nami kama mtoto.
Wale wa ndoto mbaya naomba wote wakanyage hapa mbele. Wale wa ndoto mbaya naomba wote wakanyage hapa mbele. Ni mgeni siku yako ya kwanza, naomba ukanyage hapa mbele. Na ukifika hapa mbele, sisi tunapoimba, wewe lilia Mungu, zungumza na Mungu. Wewe unyoshe juu ya wapendwa. Naomba mikono zako unyoshe juu ya wapendwa. Kupitia kwa imani yako na imani yangu, kuna jambo litatendeka. Hawataendelea kukutana na ndoto mbaya. Mungu atawasaidia na atatenda jambo jipya katika maisha yao. Na kuna wengine wana ndoto mbaya, na kuna wengine wana maugonjwa ya tumbo. Mungu anaenda kufanya operation. Hizo mikono umeinua juu, nguvu za Mungu zinaenda kukushukia na unaenda kupewa ulinzi siku ya leo. Kila aina ya mahangaiko inaenda kukuondokea. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Wengine wamefika hapa ni wageni, Mungu anajua mahitaji yako. Huenda ikawa unahitaji ndoa, unahitaji kazi, unahitaji mtoto. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Imani yako isababishe muujiza utokee, na iwe vile ulivyoamini. Vile uliamini ndio vile kunaenda kutendeka. Tunyoshe mikono zetu juu ya wapendwa. Na wewe uko hapa mbele, nyoshe mikono zako juu. Tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu na tunatakasa hewa ya mahali hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hewa imetakasika, hewa imetakasika. Nguvu za giza zote zinaenda kukamatwa, nguvu za maugonjwa, nguvu za umasikini zimekamatwa zote katika jina la Yesu Kristo. Hizi mikono wamekuinulia Jehova, kwa neema na rehema ninaomba ukawaponye, kwa neema na rehema ninaomba ukawafungue. Maisha yao unayajua na unayatambua.
Ndio Bwana, ondoa,
Waondolee ndoto mbaya, waondolee mahangaiko ya ulimwengu. Kuna wageni mahali hapa, sikia kilio chao, sikia hitaji lao, kutana na hitaji la kila mmoja.
ondoa Bwana, Bwana Jehova, kutana na Bwana
Mungu wangu mtakatifu wa takatifu, na wafunika kwa damu yako takatifu, na wafunika na ukuta wa moto, na wafunika na damu yako iliyotiririka msalabani.
Yesu, Jehova, Bwana Yesu, Jehova,
Amani, baraka, uzima watawale. Pasipo na njia ukaweke njia.
Ndio Bwana,
Tunateka nyara nguvu zote za giza, tunateka nyara laana zote, ndoto mbaya zote, mahangaiko ya ulimwengu, mapepo ya kutumwa na kujituma, falme za shetani, tunazisambaratisha zote katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Yes.
Laana zote za kila namna, mahangaiko yote ya ulimwengu, mapepo ya kutuma na kujituma, nira zote za ukoo, ngome zote za shetani, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yes.
Mfalme wa wafalme ni wewe, daktari wa madaktari ni wewe.
Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Maugonjwa yote ya tumbo waondolee, ndoto mbaya zote waondolee, roho za kujiua waondolee, roho za umasikini waondolee, roho za waliokufa bila kufanikiwa waondolee.
Ondoa Yesu. Ondoa Bwana. Ondoa Yesu.
Nimewatabiria amani, nimewatabiria baraka.
Ndio Bwana.
Kule nyuma kuna mtu hajafika hapa mbele.
Jehova, unamjua na unajua mahitaji yake.
Bwana.
Wengine hawana kazi, wengine hawana school fees, wengine wana roho ya madeni.
Bwana. Jehovah.
Wasaidie baba yangu.
Bwana.
Wengine wahatarishiwa maisha yao kuwa watafungiwa nyumba, wengine wameambiwa waende ushago na hawajafurahia kwenda.
Bwana.
Na katika maandiko umesema ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwako linawezekana.
Oh yes.
Ninasema neno moja tu, Mungu wangu, kutana na hitaji la kila mmoja na itendeke vile walivyoamini.
Lord. Yes. Yes.
Aliyeamini kwa sababu ya kazi apokee kazi, aliyeamini kwa sababu ya maisha mazuri na ayapokee, aliyeamini kwa sababu ya ndoa na aipokee, aliyeamini kwa sababu ya maugonjwa na akapone.
Yes. Yes. Yes.
Wanaosafiri wote mikononi mwako.
Bwana.
Nakumbuka watoto wao, nakumbuka wazazi wao, nakumbuka majirani na marafiki.
Jehovah. Oh yes.
Jehova mtakatifu watakatifu, watembelee usiku na mchana.
Ndio Bwana. Yes.
Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji, asante kwa kibali.
Asante. Asante Bwana. Asante Yesu.
Ya kale yamepita, ni mapya tunatarajia, na kila mmoja aseme amen.
Asante Bwana. Bwana. Amen. Asante Yesu.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Kutoka hapa mbele mpaka kule nyuma, iwe kwako vile ulivyoamini.
Amen.
Chochote kile unatarajia kitendeke kwa maisha yako, na kitendeke katika jina la Yesu.